Maafisa wa kitengo cha jinai na upelelezi jijini Nakuru wamemkamata mshukiwa mmoja anayekisiwa kutengeneza na kupakia mbegu ghushi za mahindi na kuwauzia wakulima maeneo ya Nakuru, Kericho na Bomet. Makachero walivamia eneo la biashara la Njoro na kunasa kilo 60,000 za mbegu ghushi. Mifuko ya kupakia ni mihuri ghushi. Mshukiwa Steven Gicharu alikuwa akitekeleza biashara hiyo ambayo ingempa faida ya shilingi milioni 13 iwapo angepata wanunuzi. Shirika la ukaguzi wa mimea la KEPHIS limewaonya wakulima kuwa makini msimu huu wa upanzi.
The packets, zile packets za kuweka ile mahindi zile za 2 kg 34,780. Sasa ukijumulisha hizi packets na stickers na hiyo mahindi yote angeuza in the market, angemake 13 million Kenya money, which is tax free, counterfeited na mambo hiyo ingine yote.
Hiyo drum ni mashini ya kumix. Kwa hivyo mbegu inawekwa hapo ndani na inawekwa dawa, alafu inakuwa mixed. Mbegu ikitoka, unaweza fikiria tu kama mkulima ni mbegu iko sawa, lakini vile tumeweka mikakati, kuna sheria ambayo inaitwa the Seeds and Plant Varieties Act ambao inaongoza mambo ya production ya mbegu.